Naam, karibu sana katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati, mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo nambari 153. Walinzi wawili wakati Salum Kihimbwa Ramadhan, William Edgar watakuwa kule mbele. Mchezaji wa zamani Coastal Union pamoja na Jackson Kataga Shiga wapo katika kikosi cha Fountain Gate. Saidi Mbati, Hashim Kindambile pamoja na Anak Mtambi. Karibu sana Babati, karibu Kwaraa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Fountain Gate dhidi ya Tabora United. Takuwa nami kwa dakika zote 90. Ulama Eid Salum, waleteni kile ambacho kitakuwa kinajiri hapa. Asegbo Shedrak cheza mpira moja mrefu ndani huku unacheza lakini unakwenda nje. Goal kick. Ilipigwa shoti ya maana mno walipo Fountain Gate, kile mpira ukaenda juu. Ameanza haraka haraka, wanasogea sasa Fountain Gate. Weka mpira moja mzuri kweli kweli, inawekwa tena na Salum Ramadhan. Kihimbwa imekataa, lakini offside. Offside. Walikwenda vizuri Fountain Gate, shambulizi la kujibu. Wamenaswa katika mtego wa kuotea. Jaribu kutoroka ule mpira, weka ndani huko sasa. Abdul Razak, mpira umekwenda nje. Abdul Razak Salum Athumani, mpira wake umekwenda nje, ni goal kick. Wake kushoto Abdul Razak cheza mpira moja mrefu ndani huku, unarudishwa, lakini unacheza mpira unakwenda nje. Cheza nafasi ya Tabora, cheza vizuri ule mpira na Offen Chikola. Emmanuel Chileko akaurudisha ndani, lakini touch yake Emmanuel Samuel Mwalengo, mpira wake umekwenda nje. Emmanuel Mwalengo, na mpira wa mwisho huo ambao unahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Kuna bao kwa timu zote mbili,
Matokeo ya mchezo: Fountain Gate Football Club 0, Tabora United Football Club 0.
si wenyeji Fountain Gate wala Tabora United ambao ni wageni katika mchezo huu, mchezo nambari 153. Karibu uwe nami tena kwa matangazo mubashara na mwamuzi Asi Mabena kutoka Tanga akiashiria kuanza kwa dakika 45 za pili katika mchezo huu. Ulama Eid Salum niko hapa kuwatangazia kama ilivyokuwa mwanzo mubashara kile ambacho kinajiri katika dimba hili la Tanzanite Kwaraa hapa Babati. Mchezo wa fall Emmanuel Chileko Chigonze jaribu kusogea nao sasa, na amenyosha mwenyewe shuti ya maana mno, anakataa John Noble kwenda kuondosha kwenye hatari Laurian Omar Makame. Kihimbwa Salum Ramadhan kwa Abdul Razak Salum Athuman. Kihimbwa kaiweka njema Eldina Mkono, Mkono kwenda kucheza Jean Noel Mwanaume. Kuna mchezaji mwingine wa Fountain Gate wanajaribu kucheza tena kwa Tabora, unapita ule mpira, nafasi nzuri kwa Salum Ramadhan, inacheza na nafasi yake na umerudi pale pale alipo mlango John Noble. Haukutaka kuingia ule mpira. Tazama Ramadhan Salum Ramadhan akaenda kucheza Daniel Jonah Francis Chikola. Kadi ya njano inatoka, kadi ya kwanza hii kwenda kushikwa na Mtenje Juma Albano. Samuel Malengo anakataa ule mpira, ametoka langoni John Noble. Joseph Wakando anaho, weka maji ndani kwa Makambo, lakini anacheza Mochaz. Haya, Ramadhan Salum, mpira umekwenda nje, dakika 4 zikiongezwa kabla shule haijamalizika hii.
Dakika 4 zinaongezwa kukamilisha mchezo huu.
Matokeo ya jumla: Fountain Gate Football Club 0, Tabora United Football Club 0.
Cheza ule mpira Ramadhan Salum Ramadhan na Lauren Omari Makame ndio anaonekana. Cheza mpira moja mrefu huku, nam filimbi ya mwamuzi Hansi Mabena inamaliza dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Fountain Gate dhidi ya Tabora United.
Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Matokeo: Fountain Gate Football Club 0, Tabora United Football Club 0.
Timu zote mbili zikigawana alama moja moja, hakuna bao ambalo limefungwa hapa katika mchezo huu.